Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani umezunguka kwa unaniletea mwanamume kama huyu ndani kwangu. Una azimu? Nakuza na azimu wewe? Nimekwambia hivi, simtaki nimuone hapa ndani. Si unanielewa? Naomba mtoe nje huko.
Lakini mama, hizo pesa zinatafutwa. Hizo pesa zinatafutwa mzazi wangu. Mbona unakuwa hivyo mama? Mbona ni mtu ambaye ananipenda sana na mimi nampenda.
Sitaki. Sijui unanielewa? Sitaki nimuone hapa ndani. Naomba mfukuza huyu mwanamume. Unataka niongee nini mimi wewe?
Mama, naomba nipe nafasi ya mwisho. Mimi naamini katika maisha pesa inatafutwa tu, lakini mimi ni mtu pekee ambaye nampenda mwanao. Naomba nipe nafasi kama utojali. Niamini mamangu.
Hivyo sijui hata niongee kitu gani ili unielewe wewe. Hivyo ulivyo muone mtoto kama huyu kweli? Nakuuliza kweli? Nimekwambia mtoe nje. Mtoe nje nimekwambia.
Labda kipi sijafanya, donge sema, mbona vyote nishafanya, nikamaliza. Mwenzako bado penzi sumu linanitesa, yani bado najikokota.
Mpenzi wangu, usiwe na mawazo nakuomba. Ukiwa na mawazo na mimi unafikiri unaniweka katika hali gani? Mimi nimeshakuahidi kila kitu kitakuwa sawa. Wewe unanipenda na mimi nakupenda. Wala usijali kuhusu mama.
Hiki ndio kinanipa mawazo sana. Sijui nifanye kitu gani mamako ataona kwamba niko sawa, lakini kile ninachokifanya mamako hajui kunikubali kabisa, kwamba haamini kama na mapenzi dhati na wewe. Sijui ni kitu gani ambacho nakifikiria. Yaani kusema kweli, nakosa raha kabisa, nakuwa na mawazo muda wote, nahisi kama nagundu kwa upande wangu.
Basi wewe, kila kitu kitakuwa sawa. Niamini. Unaelewa? Manjo.
Kwa hiyo utaongea naye, si ndio?
Ni kweli.
Mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Niko tayari yote, lakini sio hili la kunitesa. Nitafanya chochote, lakini sio hili la kunitesa.
Naomba nikuahidi kitu kimoja mamangu. Kwanza mtoto wako ataenjoy sana akiwa na mimi. Cha kwanza hatajuta kuwa na mimi. Ataishi anavyotaka. Atakula vizuri. Atalala vizuri. Na pia mahitaji madogo madogo atapata. Kwa nini unamruhusu anachukuliwa na vijana ambao hawaeleweki, watoto wa mtaani? Ukiangalia mazingira ya kwako hapo nyumbani, ukijumlisha na wewe kijana, mama, cha kwanza sipendi kumuona mwanao anateseka. Nampenda sana mwanao.
Yaani hicho kitu hicho mwenyewe roho yangu huwa nasononeka sana kiukweli. Tena nachukia. Yaani sikutaka na sitaki hata kumuona hapa nyumbani yule kijana. Umenielewa eh? Yaani sipendi kiukweli. Na alikuja hapa. Tena nimemfukuza. Yaani ungekuwepo ungesema kweli mama unaweza. Nimemfukuza kabisa nikaondoka. Sijui umenielewa?
Mama, mimi siko tayari kuolewa naye. Mimi nampenda Remi na sio yeye. Kwa hiyo naomba tu unielewe, siwezi kuolewa na yeye. Siwezi mamangu.
Yaani una akili kweli wewe? Umwache kijana kama huyu, mtanashati, yuko vizuri, suti kama yote. Unataka yule kijana. Hivyo una akili jamani mwanangu?
Lakini mama,
Naomba ondoka. Ondoka hapa.
Basi pumue kisingizio eti ukomando, mimteke mtoto mwenzio.
Usijali mwanangu. Yule mwanangu mimi yule nitamkalisha, nitampa mafunzo yote, utamuoa, wala hata usijali.
Mama, kuna sehemu kesho ninaenda, nitakupigia simu. Kuna maelekezo nitakupa.
Sawa mwanangu, karibu. Jione kama uko nyumbani.
Okay, sawa mama, ngoja mimi nikukimbie.
Haya, karibu.
Asante sana.
Remi, naomba unisamehe sana kwa makosa alokufanyia kule mama wangu. Najua amekuumiza sana, maana maneno alikuwa amekwambia ni makali. Naomba umsamehe sana mama. Mimi nataka niolewe na mtu mwenye uwezo, akiamini kwamba ndo mtu mwenye mapenzi ya dhati, ila mimi siko tayari kwa hilo. Remi, nakupenda sana,
Lulu, mimi siamini kwamba katika dunia mimi peke yangu ndo maskini, lakini ninachoamini kwamba upendo wa kweli unatokea moyoni. Mamako alichonifanyia kiukweli sijapenda, yaani sijapenda kabisa. Nimemstahi kwa sababu ana mtoto ambaye anampenda sana ambaye ni wewe. Lulu, umshike nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Hakuna mwanamke ninayempenda zaidi yako, lakini mama yako anaangalia kitu wala angalii utu. Ajui kama utu unamfanya mtu aonekane mwema kwenye haya maisha na sio kitu. Mimi yote yatatokea, lakini kukuacha wewe siwezi. Nakupenda sana Lulu, nakupenda, nakupenda sana.
na ndio maana nimekuja hapa, kwa sababu najua kile ambacho kilichokuwa kimetokea kule nyumbani sio kitu kizuri. Mama anafanya vile kwa ajili tu ya kufurahisha moyo wake, na yeye pia anajua kwamba simpendi yule mtu ambaye anamtaka mimi anioe. Nakupenda sana Remi.
Naelewa Lulu, lakini katika yote amenifundisha kitu kikubwa sana, kwamba katika maisha binadamu ni wachache, lakini watu ni wengi sana. Yaani inamaanisha binadamu ni watu, ni binadamu wenye roho nzuri, ila watu ni wanaishi tu ili mradi kuwakera wengine. Nakupenda sana, nakupenda. Nitaumia lakini kwako siwezi kuumia. Nitajikaza kama mwanaume, lakini yote kwa ajili ya mapenzi yako.
Haya yote mimi naelewa, ila usisahau kwamba mimi nakupenda sana. Sahau kuhusu mama alichokifanya na tuangalie furaha yetu. Nakupenda sana Remi.
Nakupenda pia.
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Mimi hapa ndo mama yako. Si unanielewa? Yaani nimekuita hapa mwanangu, kuna kitu nataka nikwambie. Tena uzingatie kabisa hicho kitu ambacho nataka mimi nikwambie. Umenielewa? Hayo mambo ufanye kama dada yako alivyonifanyia. Ananitia hapa mwanamume, sijui kamuokotea wapi. Hajulikani usoni wala nyuma. Yupo yupo tu.
Anakuja hapa anambia mama, mimi nimekuja, mwanamume ndio huyo hapa, anataka anioe. Nikamuuliza, yaani wewe umezunguka kokote unakuja kuniambia maneno kama hayo kweli? Eh, huyu ndio mume wangu, mimi nimempenda. Umeona mwanamume mwenyewe alivyo? Nikamwangalia, niliwafukuza hapo najua. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, tafadhali fanya kama unavyoniona mimi mama yako jinsi nilivyo, na uwe hivyo hivyo, sitaki kuniangusha.
Kuhusu hilo mama, usijali. Mimi nitatafuta mwanaume ambaye ana pesa, type yangu. Kuna vigezo mimi mwenyewe ambavyo naviangalia kwa mwanaume. Mwanaume mtanashati. Na imani mamangu akija humu ndani yule mwanaume utampenda.
Yaani haya mambo ndo ninayotaka mimi. Yaani chagua mwanamume mwenye hali kama ya kwako, ni mtoto wa tajiri bwana. Kwanza unaniangaliaje mimi? Mwangalie kwanza babako jinsi alivyo. Ni matajiri wa hali ya juu. Tunahitaji mwanamume maskini katoka huko sijui kamkwaza kwaza wapi huko, twende nyumbani. Mimi mambo kama haya siyataki. Nafikiri unanielewa.
Mi vitu vyangu si unavijua. Sinaga shombo. Nakujua unapenda vitu gani na kitu gani ambacho hupendi. Kwa hiyo mimi sitaki kukukasirisha, nataka nikufurahishe mamangu.
Haya mwanangu, nashukuru. Ndio hicho tu nikitaka nikwambie. Sina jingine.
Kuhusu hilo mama, ondoa shaka.
Kwanza samahani sana mamangu. Unajua nimekaa nimefikiria, nimegundua ile siku nilikuwa nimekosea sana. Na mimi kama binadamu nimeona sio mbaya kuja kuomba msamaha. Mama, inatakiwa utambue kitu kimoja katika maisha. Kukosa sio mwisho wa dunia. Bali ukikosa inatakiwa ujifunze ujue unapata vipi kingine. Mimi nimekosa kwa wakati huu, sina chochote kile. Lakini nimepata kitu kimoja kutoka kwako mama. Nampenda mwanao sana. Yaani sana. Na yeye ndio mtu pekee wa kunipa faraja. Mama, nilikuwa naomba. Sijui nimekosea wapi, lakini naomba unisamehe sana. Na pia naomba uniruhusu mimi na mwanao.
Hebu nyanyuka kwanza usimame.
Ah, nisimame. Sawa.
Hivyo unajiona kwamba uko sawa?
Niko sawa.
Kwa hiyo umeshindwa kabisa kuomba pasi kwa majani zako kalisha hizo nguo.
Hapana, mimi pasi sina. Na pia nguo zangu huwa naziweka chini ya kitanda. Nikihitaji nachukua navaa. Sina pasi.
Hebu geuka kwanza. Ngoja kwanza nisimame labda ndo utanielewa. Hivyo wewe una akili kule kichwani mwako? Nakuuliza wewe una akili?
Mimi na akili mama. Niko sawa, sina shida yoyote ile. Kwani kosa langu lipi? Kumpenda mwanao?
Mwanzo si ulikuja hapa na nikakutimua. Kwa hiyo bado tena wamekuja tena. Unachotafuta mimi kitu gani kwa mfano? Unaitafuta kitu gani na kuuliza wewe?
Mama, kunichukia mimi hautengenezi kitu, bali unaharibu kabisa. Mimi ningeomba unisamehe kama nimekosea. Tuanze mpya safari mamangu. Binadamu kukosea ni kawaida sana, na anapokosea basi naomba msamaha anaisha, lakini sio kunichukia mamangu.
Mimi pia na moyo. Kumpenda mwanao sio kosa. Ina maana nimekosea kumpenda mwanao ama?
Naomba ondoka.
Hili so hili la kuniumiza. Yanauma, yanauma, yanachoma, yanauma.
Umekaa umeniaminisha kwamba una upendo wa kweli kwangu, upendo wa dhati. Nini nimekuja kufanya? Kumbe ni mwathirika. Umeniharibia maisha yangu. Umemlahai mamangu kwa pesa zako ili uje kunifanyia kitu kama hichi. Na mbaya zaidi, na mimba yako, nafanyaje? Umeona yote haitoshi, umeniharibia maisha yangu. Nitaishije mimi?
Nashukuru sana dunia hii kumpata mtu ambao natumia naye dozi, kwa sababu nilikuwa naona kero sana kutumia peke yangu. Kwa hiyo nafurahi.
Ona umeniharibia maisha yangu, unakaa hapo unaongea mwenyewe hujali. Ona,
Nisikilize kwa makini Lulu, ukiendelea kunichanganya akili yangu, ukiendelea kunichanganya akili yangu, utanifanya nifanye kitu kibaya. Sijui unanielewa?
sitakusamehe kwa hili. Siwezi kukusina kuchukia Prince, unachokifanya.
Nikiwa ninaongea unaendelea kunijibisha tu. Nahisi sasa unaanza kunipanda kichwani Lulu, unaanza kunipanda kichwani, si ndio hivyo?
Na staili ya malipo, si ndio?
Aha, okay, naona unielewi Lulu. Unakiona hiki chumba? Naona hakikufai kwenye maisha yako. Chukua kitu chochote, au kama umesahau hata unywele, naomba uchukue. Nakwambia kauli moja tu, sitaki kurudia. Get out.
Nashukuru sana Prince, ila kumbuka umenikosea sana, sio mimi tu, mpaka mamangu.
Ah, sawa, naona wewe hatuelewani.
Ondoka. Ondoka.
Ona ulivyoharibu maisha yangu. Mama, mwanaume unamtaka ameathirika. Ona mama, sio kuathirika tu, na ujauzito miezi 2, maisha yangu yameangamia. Bora ungeniacha na mwanaume ambaye alikuwa anampenda mama. Ona,
Nisamehe mwanangu. Hata sikujua kama atafikia hivi. Yeye alikuja nikajua kama ni mwanamume mwenye usahihi wake jamani. Kumbe mtu mwenyewe kaathirika.
umeshaharibu maisha yangu.
Nisamehe mwanangu. Naomba nisamehe. Basi mwanangu. Nisamehe bure mwanangu. Sina jinsi ya kusaidia. Nisamehe mwanangu, nimekosa.
Lulu, wala usijali mpenzi wangu. Kuathirika sio kwamba ni mwisho wa maisha. Kuna maisha mengine baada ya kuathirika. Mimi naamini kuna sababu ndio maana yametokea haya yote, na hiyo sababu ndiyo imefanya mpaka mimi na wewe tuko pamoja hapa. Unajua binadamu hata kama afanye kitu gani, lakini Mungu akiamua ameamua tu. Mimi nimekubali kuwa na wewe, nitalea hiyo mimba na huo ugonjwa uliokuwa nao, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Ninachoamini kitu kimoja tu, kuzingatia dawa kwa wakati. Matibabu yote ya muhimu ambayo yanatakiwa uyapate, uyapate kwa wakati, mpenzi wangu. Mimi siwezi kukubali wewe unaumia afu mimi nafurahia. Itakuwa bega kwa bega na wewe. Nakupenda sana Lulu.
Nakupenda sana Remi. Hakika wewe ndio mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Naomba tuanze upya.
Wala usichoke. Mimi siwezi kuchoka kwako kabisa. Nafurahi sana nikikuona macho yako jinsi ulivyo. Nahisi niko na malaika kwa upande wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda.
Usiwe unalia basi.
Labda kipi sijafanya, donge sema, mbona vyote nishafanya nikamaliza.
Tizama sasa kiasi gani umeharibu maisha ya mwanao. Mama, umaskini sio tatizo ya kufanya sisi tupitie katika maisha haya, lakini tatizo ni maskini huu ambao unakataa, ambao umesababisha mwanao kuingia katika matatizo. Mama, ningependa nikwambie kitu kimoja. Upendo wa kweli upo ndani ya moyo wangu, na wala sio pesa, sio mali, sio nyumba na sio gari. Yaani mama, namaanisha umaskini wangu mimi hapa ndio chachu kubadilisha maisha ya mwanao. Mimi nampenda sana mwanao, nampenda sana. Ningependa nikuombe kitu mama yangu, unikabidhi hivyo hivyo mwanao akiwa ni mwathirika, akiwa na ujauzito, mimi nitaolewa ujauzito. Namaanisha nikisema hivyo mama. Tizama, leo hii unaiona thamani yangu. Utajiri sio kitu mama katika maisha, bali utu ndio kitu katika maisha. Ila ukweli siku zote utabaki kwa ukweli tu. Mimi hapa nampenda sana mwanao, yaani kufa kuwezekana, nampenda sana.
Baba, naomba nisamehe. Mimi kweli nimekosa. Kwa najua mwanamume wa kwanza ndio mwanamume sahihi kwa mwanangu. Nisamehe mimi. Nisamehe bure, nimekosa. Nakukabidhi mwanangu kwa roho moja.
Nakupenda sana Remi.
Nakupenda pia.
Upofu wa mapenzi sio ndege nishazama tunduni, leo najifanya unioni, ndo mbaya hiyo. Najua ushampata unayempenda, wezi nisamini.